Shakila, kwanza pole sana, kwa sababu najua unayoyapitia. Una mawazo mengi sana kuhusu mimi baba yako. Unatamani leo hii niwe katika mizunguko yangu ya maisha. Unatamani leo hii niwe shamba na lima. Hayo yote mimi naamini wewe unawaza. Najua unaumia kiasi gani kwa haya ninayoyapitia. Lakini nikwambie Shakila, huu ugonjwa ni sehemu ya mapito katika maisha. Siku yoyote, hata kama wewe utakosa fedha, utakosa kunipeleka hospitali kubwa, lakini Mungu akipanga mimi nitapona. Na wala usiwaze kuona kwamba kuumwa ndio sehemu ya kufa. Ondoa kabisa ile wazo. Shakila, nyamaza kulia. Kitendo cha kulia utanifanya na mimi nilie japokuwa mgonjwa. Nikwambie kitu Shakila. Hii hali ambayo unaniona nayo, kiukweli kabisa mimi niseme tu, mimi siumwi kitu.
Shikamoo.
Nachoka mimi, nachoka. Ah! Yaani mimi nikajua mlinzi umekaa hapa asubuhi asubuhi mlangoni kwa watu. Ah! Ah! Shikamoo kaka. Ah. Unajua kaka, ukikaa zako hapo na mawazo unakosea. Mdogo wako unajua mimi nitaka tu urudi mwenyewe nifanye chap chap niondoke na Dar es Salaam. Ila tule kaka yake kaniotea mimi, kaniwahi, kanipiga mwajala.
Ah, Shakila, umeshtuka eh? Shakila, naomba unisikilize. Jana usiku nilivyolala, ilinijia mizimu. Mizimu imesema imetokea kukupenda sana wewe Shakila. Imekupenda sana, na ni bahati iliyoje kupendwa na mizimu. Ukishapendwa na mizimu unakuwa sehemu salama salama kabisa, hakuna kitakachokusumbua Shakila. Sasa na mimi nimetekeleza kile ambacho mizimu imeniagiza. Kwa hiyo nakuomba Shakila, kubali, kubali kuwa na mimi ili mizimu ipate kukulinda. Sawa?
Sikia nikwambie, mimi sio kama wanawake hao wengine unaofikiria. Sijui umenielewa? Najiheshimu na ninakuheshimu. Nilikuwa ninakuheshimu nikajua wewe ni mganga wa maana, kumbe huna cha uganga chochote hapo ulipo. Wewe si umetumwa na hiyo mizimu tena, wapelekee salamu, waambie mimi sitaki huo ujinga ujinga wako, na iwe mwanzo na mwisho.
Shakila,
Sasa wewe braza yangu, ukikaa na mawazo baadaye ndio ukae sasa ulishauri mimi mambo ya ndoa kwa sababu ndio mkubwa. Ah, wewe unakaa tu unaumia, unakaa hapo na mawazo mawazo muda wote. Tuache haya. Ndani sijakuona. Umelala mlangoni au umelala chooni? Au la sebuleni umeamka mapema? Lakini kaka, tatizo lako wewe unasikiliza milio ya usiku. Ndio inakuchanganya mpaka nyumba unajiona chungu. Eh? Vitu vingine tunaangalia tu kwenye simu. Sio kwamba tuna jikjik. Sasa kwa hiyo kuwa na amani, mimi mwenzako nachoka, napagawa, naumia na roho kukuona wewe unapata tabu, unaishi maisha magumu kama haya, lakini mimi ndugu yako na
unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno kama haya? Hivi huoni kama mizimu inatuona hapa? Huoni hichi kioo? Hapa tunapozungumza mizimu inatuona na imesikia kila kitu ulichoongea wewe. Shakila, una bahati kwa sababu mizimu imekupenda Shakila, lakini kama ingekuwa mtu mwingine saizi Shakila umeshakuka chini hapo. Shakila, naomba unisikilize vizuri sana. Mimi ninayezungumza hapa nimeagizwa na mizimu. Sasa basi, usiikatalie mizimu, hakikisha unaikubalia ili upate kuwa salama na usirudie tena huo ujeuri wako. Na kuomba Shakila, nikubalie, kila kitu kitakuwa sawa, mizimu itakulinda popote, hautopata matatizo ya aina yoyote. Sawa Shakila, nielewe vizuri, umenielewa?
Sikia nikwambie, nimeshakuambia sikutaki, sikupendi. Na kama kuhusu hiki kioo, sijui mizimu imesema ndio iko hapa. Kama hiki kioo sehemu yoyote una uwezo wa kuweka ili kwa ajili ya kujitazamia uso wako, sijui umenielewa? Na kama sehemu kuwa salama, mimi mwenyewe ninajua afya yangu ipoje na usalama mimi mwenyewe najua kujilinda. Iwe mwanzo na mwisho kuniambia huo upuuzi wako, sina haja, sitaki. Na ndio maana babangu nitibii kwa halali au nitibii kwa jinsi inavyotakiwa kwa ajili ya upuuzi wako. Tena ukome kuanzia leo kuniambia mimi masuala yako kipumbavu pumbavu. Na hapo ulipo una cha uganga chochote, mpuuzi. Umalaya tu umekalia.
Shakila, unanitukana mimi, unaniambia nikome, unaniambia una uwezo wa kujilinda Shakila, eh? Hivi Shakila, kama ungekuwa una uwezo wa kujilinda wewe, saa hizi ungekuwa hapa, baba yako lingekuwa linaumwaumwa kule. Sasa huyu inaonekana mimi anijui. Nachotaka nimthibitishie kitu kimoja, mimi ndo yule mganga niliyetuma watu wachukue nyeti za watu na ninazo ndani mkibao. Naenda kuzichukua nyeti zote, naenda kupachika kwenye kinyang'anyiro chake. Pumbavu.
Mnashangaa nini? Cheni. Tulikaa chini.
Uliniambia shangazi, mimi naenda mjini kwenda kutafuta 200,000 ili tuje kumuokoa baba kwa mganga. Siku ya siku mwanangu, haujaenda hata mjini. Umeishia njiani kutafuta wanawake, siku ya siku mnakuja kukamata na ugoni. Kwa hiyo mtoto una akili kweli wewe? Ah, mimi sina watoto. Sasa mimi hapa nakalia nini? Mimi sina cha kukalia. Nimepigiwa simu na mume wangu ili niondoke. Sasa ninasema hivi, mimi ninaondoka na kuacheni na baba yenu. Kama mnataka kumtafuna nyama, mtafuneni nyama. Mimi naondoka, siwezi kubaki hapa. Nabakia nini? Na nyinyi mnamwacha baba yenu anateseka, mimi nakalia nini? Mimi naondoka.
Shangazi. Shangazi. Ah, nachoka mimi. Nachoka. Ah. Ila matatizo haya yote umesababisha wewe brother. Ulishindwa vipi kukaa na familia yako, kutuweka sawa? Eh? Umemwacha mzee kule kwa mganga kuende. Toka umeondoka sababu nimeondoka. Lakini mpaka leo hakuna chochote ambacho umekifanya.
Wewe mpumbavu nini wewe? Wewe si ndio ulioniaga mimi unaenda kutafuta 200,000 mjini wewe? Okay, na yule mpumbavu wako uliomleta mle ndani ndio tulichoahidiana. Oya dogo, nitakutia vibao wewe.
Ah, unipige kwa mada gani? Kwa mada hii au ndo sasa mnakaa getoni kwako na mwanamke? Kwa sababu unipige kwenye haki, usinipige kwa kutafuta matatizo ya nyuma. Tunazungumzia umeshindwa kuframe. Haya sasa sawa. Ah, Lati wewe ndo unakaa hapa blaza. Niko sio kichwa cha familia. Baba una kichwa chako wewe. Kama una vichwa viwili. Sasa inawezekana kichwa cha chini kinafanya kazi kuliko cha juu. Cha juu kinashakuwa mental, yani kipo zero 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 distance wanaita. Ah, nachoka mimi mwenyewe nachoka. Ah. Sasa wewe Cheni, ulikuwaje mpaka unapigwa mwajala na ule jamaa? Au walipanga wale walipanga kunipiga mwajala. Mama mwajala hata sijaelewa elewa, wamenipiga tu pap pap mwajala hapa. Lakini mtu mwenyewe hana shepu, hata kama nikisema nimchukue Maima na fananishe haingii, sio kwa kupika, sio kwa kitandani eti, sio kwa chochote. Ah. Changanya mimi mwenzenu. Kashanigombanisha na shangazi yangu mwenyewe. Shangazi akanichukua mimi kitu kipenzi chake. Mtoto nina akili sio anisifia. Mwanangu, nenda mjini na kuombea dua zote, nikasema inshallah shangazi. Leo nimemkela kaondoka hapa. Cheni, wewe nakwambia hivi na hivi. Ba. Shazingua. Shazingua. Ila shangazi wewe nisamee tu. Nitaenda kujirekebisha maana yake basi so nyingi naondoka kwa Dar es Salaam.
Mbona mimi nakunywa maji?
Eh. Nachoka. Nachoka. Ah, nimekuita hapa lengo na mazumuni nikwambie majambo haya nitakayoenda kukwambia. Tena naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimekaa, nimewaza, nimecalculate, nimefikiria. Eh? Nakaa huku kijijini, napoteza muda. Mabosi zangu wamenipigia simu, wakina Abud, wakina Butrazungu, wakina Manning Nice. Cheni, upo wapi wewe? Huku masuala ya magari hayaendi sawa kwa sababu ya upo. Lakini bado kanipigia mama Ima, kaniambia Cheni, upo wapi? Sikuoni. Ulisema tu unaenda chapu unarudi. Mbona mpaka leo? Nikafikiria, nikaona bora nirudi. Kwa hiyo nilichotaka kukwambia hapa, Uende ndani ukachukue vitu vyako uende kwenu, na mimi nachukua vitu vyangu naelekea Dar es Salaam.
Cheni, unamaanisha nini sasa? Umeniacha au nitaki? Mbona sikuelewi?
Yaani hapo namaanisha nimekuacha. Yaani kipindi mimi natoka Dar es Salaam na kuja huku walinipigia ndugu zangu, bwana kaka Cheni, baba huku anaumwa. Mimi nikafunga kule safari, nimekuja mpaka huku. Tumemchukua baba tumempeleka kwa mganga. Baba anahitaji hela ili yule mganga amtibie 200,000. Katika ukoo mzima mimi ndio mtu naishi Dar es Salaam mwenye hela. Kwa lazima niende Dar es Salaam nikatafute hela. Sawa? Kwa mimi nimekuja hapa kukwambia mimi na masuala ya ndoa haviingiliani. Nimekuja huku kumtibia baba, sijaja kuoa. Na ndio maana kaka yako alivyonikazania nioe, nilikuwa tunamtizama usoni. Sikubisha, sikuongea mja watu. Ninyamaza kimya kwa sababu najua ni kitukuu cha Mungu. Kuna vitu nikivipinga vya Mungu utapata laana, ila kwenye hili uniache mama wewe. Ondoke Dar es Salaam.
He, Cheni. Hapo kama tunaondoka out. Maana umeniharibia mipango yangu mingi. Yaani michango yangu kibao umeharibu. Yaani mimi nimetulia hapa kwa niaba yako wewe. Alafu unakuja kuniambia unitaki. Wewe ungeniambia mapema lakini sio sasa hivi. Na ndoa yenyewe na siku chache tu ndio unaniambia hivyo kweli? Ah, mimi sikubali.
Sasa hii ukubali usikubali, inabidi tu ukubali. Mimi niache niondoke Dar es Salaam.
Aka, yaani hapa tunaondoka wote.
Wewe uondoke na nani? Hii nachoka mimi, nachoka mwenzio. Kwa shepu gani uliokuwa na wewe? Mtu mwenyewe una shepu kama round about. Umekondeana utafikiri pikipiki posta. Nikikupeleka Dar es Salaam wewe naenda kukutambulishaje? Mfanyakazi wangu wa ndani, mke wangu au mama ntilie? Una shepu, mimi mwenzako nimenona. Na magoldi goldi kule na brand yangu. Hata Mama Ima mwenyewe nikienda pale nikimwambia bwana Mama Ima, huyu mke wangu atashangaa kwa sababu hamuendani. Si unanielewa? Kwa cha msingi cha sekondari unatakiwa hapa ubaki. Kumbe mmekuja kwenye ndoa kuniozesha mwajara hapa kwa sababu familia yenu Dar es Salaam haji mtu. Huyo ndugu yangu tu hata mmoja je kuja Dar es Salaam niende na wewe? Ha! Wewe vipi?
Cheni sikia. Unajua mimi nakupenda. Yaani wewe hujui tu. Na licha ya hivyo, hayo maneno unaongea hapa, ungeniambia tokea zamani. Makuzo ulikuwa unanisifia. Yaani sasa hivi unakuja kunidharau hivyo kweli? Au kwa sababu na wanawake zako huko? Sasa nakwambia hivi, mimi naondoka na wewe. Yaani tunaondoka wote hapa.
Unabaki kijijini naenda Dar es Salaam, utake naenda usitake naenda na kwenu naenda.
Tunaondoka wote.
Tutaona. Hii. Bwana wewe vipi? Nachoka mimi mwenzio, nachoka. Ah.
Wewe. Njoo. Njoo.
We mbwa, nilikuwa ninakutafuta kwa muda mrefu sana